Wamwabudu Masihi, wamuinue Masihi, wakutane uso kwa uso na shahidi mwaminifu, kwa sababu anayekutana na shahidi mwaminifu habadiliki kamwe kamwe. Nakumbuka Pastor Lekundayo alieleza kisa fulani juma hili, na mimi nilikuta wakati fulani bwana mmoja kwenye mahubiri akajitoa kubatizwa. Tena ilikuwa siku ya Alhamis, wito ulipofanyika mahubiri jioni, akajitokeza na yeye kubatizwa. Alikuwa anahudhuria mikutano, lakini akija anahitaji barabara pana, kwa sababu amepiga mpaka hapo. Lakini yuko kwenye mkutano. Bwana asifiwe. Ukimuinua Yesu mambo yanafanyika. Na hao wakija kanisani msianze kuwafukuza. Mimi leo nikifika kanisani nikute wasio wa Adventista wamejaa, na msifu Mungu sana sana. Akakazana kabisa. Najua kali sijui inakuwaje, jua likiwa kali ile kitu inachemka zaidi. Kwa hivyo anahangaika, akaja pale na yeye amejitoa kwa Yesu, anabatizwa. Walipoambiwa wabaki, akabaki. Sema jamani, tunawaandaa sasa kwa ubatizo siku ya Jumamosi. Ni Alhamisi jioni hiyo. Akasema kwa hivyo wale tuliowatayarisha wote njooni hapa pembeni. Na yeye akaenda pale. Wakamvuta mkono akamwambia, wewe hujatayarishwa bado, kaa pale. Akaambia mimi niko tayari, niko tayari. Wakamwambia kuna kazi kidogo tutafanya, niko tayari. Wakamwambia siko tayari. Sasa sijui hakumuelewa, akadhani kwa sababu amelewa. Wakamshika mkono wamnyanyue. Alitaka kuanzisha vita pale. Sasa kwa usalama tu akaona wamwache. Wakaendelea kutayarisha darasa. Kesho yake akaja akiwa hakulewa. Darasa lilipoitwa pembeni, akakaa nao pembeni. Akamwambia lakini wewe kesho hatutakubatiza. Akaambia hapana, mimi niko tayari. Niko tayari. Sema hapana. Tutakubatiza tu lakini si kesho. Sema hapana. Niko tayari. Wakakazana, wakaitana baraza la kanisa. Unajua jibu litakuwa ni nini? Wakasema hapana, tumtayarishe. Akawaambia kesho nikija nakuja kubatizwa, lakini nakwenda kuaga huko kwenye klabu. Wakasema si tuliwaambia? Hajawa tayari kabisa. Akaenda kweli kwenye kilabu. Yeye siku hiyo ndiye akanunua pombe yote, akawanywesha marafiki zake wote, akawaambia hii ni ya mwisho, hii ni ya mwisho. Mimi nakuja kwenye mahubiri ya asubuhi. Kumbe amedamka asubuhi. Akawaendea wazee, ana nguo zake za ubatizo, akawaambia nabatizwa. Wakamwambia baraza la kanisa limekaa, ubatizwe. Nikaja. Nilipokuja yeye akawa wa kwanza kuja kuniona. Sema niko tayari kubatizwa, lakini wananiambia nisibatizwe. Analia machozi. Nikamkumbatia, nikaondoka naye, tukaenda kwenye chumba tukakaa, nikaongea naye, nikamsikia. Ikabidi niite baraza la kanisa na mimi mwenyewe niwepo. Nikamwambia kama ni kosa, ni afadhali mfanye kosa la kumbatiza kuliko kufanya kosa la kumkataza kubatizwa. Mwacheni yeye na Mungu wake. Msiwe baraza lazima muwe na hekima. Msidhani kwa sababu mmechaguliwa kuwa baraza mtahukumu kila kitu. Sikilizeni na masikio ya kiroho, sio ya mapolisi.
Kiroho. Mimi nilipoondoka, hata kabla sijakaa barazani, nilimwambia utabatizwa. Sasa ikabakia kazi kwangu na wenzangu, na sikuwa na siasa. Nikasema kama ni dhambi na ihesabiwe juu yangu, abatizwe. Sijawahi kuona mtu mwenye furaha alipotoka kwenye kisima cha maji kama yule mtu. Miaka miwili baadaye nafika kanisani, ni mzee wa kanisa. Huyu ndiye unasema usibatize. Huo mzigo unaweza kuubeba wewe? Kuna tofauti kati ya kuhubiri na kushuhudia. Wahubiri wanaweza wakafanya hayo, washuhudiaji kamwe. Kamwe. Yesu anaposema pale msalabani nina kiu, kiu yake haijibiwi kwa maji, kiu yake haijibiwi kwa mkate, kiu yake haijibiwi kwa kitanda cha kulala. Nisikilizeni. Kiu yake haijibiwi kwa hongo ya zaka na sadaka. Usimhonge Mungu, japokuwa nakwambia toa zaka yako na sadaka kwa uaminifu, lakini usitoe kama hongo. Hiyo sio kiu ya Mungu. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Siku moja nikapita Serengeti pale, kumbe ulikuwa ni wakati wa hawa nyumbu, ile migration yao, wametapakaa Serengeti kama siafu. Ilikuwa mara yangu kwanza kuona. Nikasema watu wanajivuna wana ng'ombe. Hivi Mungu akatokea hapa wasimame, watatoa kauli kama hizo? Na hii ni katika boma yake moja tu kadogo, anayo dunia nzima. Alafu unasema mimi tajiri. Mungu ndiye tajiri. Ni vizuri tu kwamba anatugawia na sisi. Haleluya. Anatugawia na atatugawia hapa, atatugawia. Anagawa. Kwa hivyo akikugawia usiringe eti na wewe kifua mbele, hata mbele za Mungu, mimi tajiri, mimi tajiri. Akikuonyesha utajiri utaanguka. Ya, wengine nilikumbuka kisa fulani. Nitokea kule Marekani, bwana mmoja alicheza bahati nasibu ya dola milioni 40. Sasa matokeo yalipotokea akawa amepata milioni 40. Mtu hivi hivi hana kazi. Sasa wanaochezesha ile bahati nasibu akasema, mmoja akasema yule bwana ninamfahamu, tukimwambia hiki kitu anaweza akazimia akafa. Kwa hiyo lazima tutafute njia ya kumweleza hiki kitu. Wakatafuta mwanasaikolojia mmoja akamwambia basi tumwendee kwa namna hii. Wakafika wakaanza kuzungumza, tunaye mazungumzo ya kawaida na nini na nini, porojo zikajaa. Akasema, akaanza kusema kacheza bahati nasibu bwana, ninangojea kwamba kama mambo yakitoka tena karibu yatatoka, labda nitakuwa nimepata. Anasema na mimi nilicheza bwana, haya mambo huwezi kujua nani anapata, anacheza anapata. Sasa yule bwana anayemfahamu akamwambia, kwani ukipata milioni 40 utazifanyia nini? Yule bwana akacheka akasema, kwanza siwezi kuzipata, sio mara ya kwanza kucheza, lakini unaweza ukapata bwana, huwezi kujua. Yule bwana akaniambia, akacheka akamwambia, milioni 40 nishike mkononi mwangu. Akamwambia yule bwana, sikiliza, kama nitapata milioni 40, milioni 20 nitakupa. Yule aliyekuja kumshawishi ndiye akafa. Akafa kwa nusu ya ile pesa. Kwa hiyo usianze kujigamba gamba ya kwamba ni tajiri, ni tajiri. Mungu akakufunulia akuonyeshe vyake. Badala ya kujigamba mwambie Yesu, asante kunipatia utajiri. Na mimi umeniamkia, nuru ya uso wako imenimulika. Mshukuru Bwana, ujae shukurani. Fanya matendo yanayoonyesha shukurani. Nimeona watu wanaomshukuru Mungu sana kwa tajiri aliyowapa. Mshukuru Mungu. Lakini Mungu ndiye tajiri. Kiu yake usije ukadhani utamfumba macho kwa kufunga, Na kuomba, pastor alisema haya jana. Huwezi. Ili uguse roho na kiu ya Yesu, mpe moyo wako. Na kwa sababu uwanja huu leo umewekwa kwa kutoa nadhiri, naamini Roho wa Mungu amezungumza nawe usiku huu uliopita. Naamini sana amezungumza nawe. Nadhiri yako ni nini kwa Yesu aliye na kiu? Nadhiri yako ni nini? Ninaomba wale wanaobatizwa waje hapa mbele. Mahali walipo, amkeni tu kwa haraka haraka. Au wapo, si wapo leo? Wapo, nyanyukeni mahali mlipo, njoni hapa mbele. Nyanyukeni. Nyanyukeni. Wanapokuja hawa waliobatizwa ambao nitaomba wakae mkono huu, upande wa kuume wa jukwaa, upande wangu wa kushoto. Wanaobatizwa, njoni upande huu. Wakati hawa wanakuja, kuna wale watu ambao walikuwa wamemfahamu Mungu, wanafahamu kile kinachofundishwa katika Biblia, wamekuwa wakijifunza neno la Mungu, lakini huenda walikuwa wanaahirisha ubatizo wao. Lakini kwa sababu makambi haya yamekuja wakati huu kwao, wanasema ya kwamba kwa kweli si muda wa kuahirisha tena ubatizo wangu. Wamejifunza, wengine walikuwa bado wanabishana na Mungu, lakini sasa wanasema nimemwona shahidi mwaminifu, ameugusa moyo wangu, nimekutana na Masihi kama yule mwanamke Msamaria na amenigusa, kumbe ndiye Masihi. Wanasema kama Yakobo, kumbe Bwana yuko katika maisha yangu japokuwa ni mdhambi. Mimi ninataka kubatizwa. Mimi ninasikia nadhiri yangu niliyomfanyia Mungu wangu safari hii ni kwamba nataka kubatizwa. Yesu nasema nataka maji, lakini na wewe unasema nina kiu. Yesu anasema nina kiu, na wewe unajibu nina kiu. Yesu anasema nataka maji, na wewe unasema nataka maji. Saa sasa imefika katika kambi letu leo. Njoo uone uso wa Masihi. Njoo ukutane naye, kwa sababu atakupokea. Uamuzi wako uchukue thabiti. Yeyote asikutishe, asiwepo wa kukutingisha, hata shetani mwenyewe asikuzuie, kwa sababu Yesu amekushindia. Kwa hivyo waimbaji wanapoimba sasa, ninakuomba wewe ambaye hujabatizwa na unataka kubatizwa, tembea uje hapa mbele. Njoo hapa mbele. Wengine ni wale ambao wamerudi nyuma kiimani. Wengine hata huenda umefutwa kanisani, lakini unasema saa ya kurudi nyumbani imefika, unataka urudi kwa baba yako, kwa shahidi mwaminifu, kwa sababu yeye anasamehe dhambi. Ikiwa alisamehe ya Yakobo, hawezi kuacha kusamehe dhambi yako, hawezi, hawezi. Kwa hiyo dhambi isikuzuie. Ile ni kubwa kiasi gani? Yesu anasema njoo. Kwa hivyo kama unaamua kurudi kanisani, kurejea tena, nyanyuka. Ikiwa rafiki yako uliyeketi naye, ikiwa ni jamaa yako unafahamu inabidi arudi kanisani, anashindwa shindwa, mshike mkono, mpe ujasiri, mwambie njoo twende kwa Yesu, njoo twende kwa Yesu. Saa imefika sasa wapendwa, tujiweke mikononi mwa Bwana. Wale mlioketi, ninaamini kabisa hamkuja kwenye makambi haya bure. Siamini kabisa ya kwamba hamna cha kumtolea Bwana, lakini wewe unafahamu na Mungu wako, na hicho unachokifahamu muombe Mungu. Nawapongeza ninyi ambao mmeamua kubatizwa. Leo tunasherehekea furaha yenu ya kuzaliwa kwa mara ya pili kwa njia ya ubatizo. Bwana na wabadilishe maisha yenu, muipate furaha inayokuja maishani ambayo haipatikani kwa njia nyingine yoyote ile, kwa sababu leo hii mtashiriki kufa, kuzikwa na kufufuka katika Kristo. Na kama Kristo alivyoshinda mauti, mtashinda dhambi, ufufuo wenu utawaingiza katika uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana awabariki mnaposhangilia pamoja nasi. Na ninyi ambao mmeamua kutoa maisha yenu kwa ajili ya Kristo, mko tayari kubatizwa. Sababu zenu mnazijua, sababu si hoja. Swala ni hili, mumeamua. Kuna wengine wataanza kukusonda vidole, kwa nini ulitoka? Ninavyokufahamu wewe, yule naye yuko pale mbele. Ninaomba walio wa namna hiyo Bwana awafunge vinywa vyao, kwa sababu wao si Mungu, na wao hiyo yenyewe ni dhambi, inatosha wakamuungamie Mungu. Unapokwenda kwa Yesu usitazame watu, usisikie watu, mtazame Yesu. Na pepo zingine zozote zitakazovuma, zikivuma kwa ukali, wewe utakuwa unamuona Yesu, na Yesu atawahifadhi mpaka atakapokuja kushika mkono anasema, twende nyumbani mwanangu, twende. Na hivyo wale ambao mmetoa nadhiri zenu, unaifahamu nadhiri ni kitu kikali kidogo, kwa sababu kwa Mungu usipoitoa inabidi kanisa litoe. Ndio maana sitaki mtamke, iwe ni kati yako na Mungu wako, nisiwabebeshe wengine mzigo. Hii ni wewe na Mungu wako, na katika usiri huo wa mahusiano yako na Mungu, kwa sababu na mimi nina nadhiri yangu, ninawaalika tuwe waaminifu, kwa sababu Mungu ana store kubwa sana ya mibaraka, lakini anazuia watu wangu, mbona hawajakaa mkao wa kupokea? Huu ni mkao wa kupokea. Huu tumkabidhi Bwana sadaka hii, kwa sababu ataipokea. Na nitakapokuwa nikiomba kimya kimya, itaje ile nadhiri yako unayomwekea Mungu, ahadi yako, alafu muombe Mungu ya kwamba mimi ni binadamu, sina uwezo wa kutekeleza, nishike mkono, hii ahadi yangu itimie kwa utukufu wa jina lako. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Wewe uliyesema umekwenda kutuandalia mahali, unataka ya kwamba na sisi tuwe tayari kukidhi kiu yako, kwa sababu uliposema pale msalabani, nina kiu, ile kiu yako haitakwisha mpaka mwanadamu atakapokombolewa. Tunaomba sisi tuwe sehemu ya jibu kwa kiu yako. Ninaomba pokea nafsi yangu, ninaomba pokea roho zetu katika kina cha kuwepo kwetu. Ni tusaidie tujitoe kikamilifu, wala hatujui kujitoa, lakini tufundishe na tusaidie tujitoe kikamilifu kwako, ili kiu yako isiendelee. Halafu tuwavute wengine kujibu kiu yako. Na katika hilo tunaomba utufanye kuwa waaminifu, utuchukue katika viganja vyako. Ninaomba ututakase, tusamehe dhambi zetu, utuondolee mizigo yetu inayotuzuia na inayositisha uhusiano wetu na wewe kukua.